Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote ndizo ambazo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram tunapatikana, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel ambao wanapatikana pale mkoa wa Morogoro. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Jana ulikuwa ni mchezo mkubwa sana kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC. KMC akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Jamhuri mkoa wa Morogoro akiutumia kikanuni baada ya uwanja wake kufungiwa, alikuwa akiutumia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Sasa mchezo umepelekwa Morogoro na imekuwa ni fursa kubwa sana kwa wadau wa soka Morogoro, lakini mbali na hapo mashabiki wa soka mkoa wa Morogoro wakifurahia sana kutokana na michezo ya NBC Premier League. Sasa imerejea ile ladha pale mkoa wa Morogoro, nikimaanisha Morogoro mjini, kwa sababu Mtibwa Sugar wao wanacheza katika mkoa huu wa Morogoro, lakini wanachezea katika uwanja wao pale nyumbani Manungu Mtibwa kule kwenye mashamba ya miwa. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro mjini kupitia uwanja wao mkongwe wa Jamhuri pale mkoani Morogoro wamekuwa wakikosa burudani hii kwa muda mrefu sana, kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo inashiriki kwenye mchezo wa NBC Premier League au Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo KMC sasa wanaotumia uwanja huu kikanuni, na siku ya jana walicheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, japokuwa walifungwa magoli mengi, mabao 3-0. Tukiangalia msimu huu jumla katika michezo ya NBC Premier League msimu huu wa 2023-24, KMC amepigwa bao 8 kiujumla, kwa sababu katika mchezo wa kwanza katika ile ungo ya kwanza ya mechi 15 za mwanzoni kabisa KMC alifungwa na Yanga jumla ya bao 5, lakini jana pia amefungwa katika ungo ya pili bao 3, jumla bao 8 kiujumla. Na mashabiki wengi sana wamejitokeza pale mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuitazama mchezo huu au kuitazama Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC. Lakini pia tunatambua vile ambavyo mkoa wa Morogoro umekuwa na mashabiki ambao wapenda soka. Katika matamasha tu ya hisani tumeona Kibwana Shomari na Dickson Job wakiutumia msimu uliopita uwanja wa Jamhuri na ulijaza, yani hakuna sehemu ya kukanyaga. Walitumia uwanja wa Sabasaba au viwanja vya Sabasaba, lakini havikukidhi kwa sababu mashabiki walikuwa ni wengi, wakaamua msimu ule uliopita wautumie uwanja wa Jamhuri Morogoro kwa sababu kulikuwa na mastaa wengi sana katika mchezo huo. Watu kama kina Fiston Kalala Mayele walicheza, wachezaji wengi sana wa Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wa Simba, wachezaji wa vilabu vingine kama Coastal Union walishiriki kuweza kuwapa sapoti wachezaji hao Kibwana Shomari na Dickson Job. Kwa hiyo tukategemea na jana kama kuna mastaa wakubwa kama wakina Stephane Aziz Ki ambao wametoka AFCON, wakina Djigui Diarra, Zouzoua Pacome ambao wakazi wa Morogoro mjini kwa muda mrefu hawajapata kuwaona ile kuwashuhudia live, hususan wanashuhudia mara nyingi sana kupitia runinga, watajitokeza kwa wingi, na ndicho ambacho kilichotokea. Lakini kupitia mchezo huu kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi wakiongelea vitu vingi sana kuhusu mchezo ule wa jana, vile ambavyo wameuona, kitu ambacho wamekijifunza kutokana na uwanja wa Jamhuri Morogoro, lakini pia kitu ambacho wamejifunza kutokana na mchezo husika, mchezo wa 16 kwa Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa 16 kwa KMC. Mmoja kati ya wachambuzi ambao wameandika hapa ni mzee wa Jambia maarufu kama Wilson ORUMA kutoka kituo cha EFM na ETV. Yeye kitu ambacho amejifunza ndani ya dakika 90 za mchezo huu wa KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye bwana kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake ameandika kwamba nilichojifunza kutoka uwanja wa Jamhuri Morogoro, kitu hiki, kutazama mechi kwenye huu uwanja hakuna tofauti na kutazama harusi. Nafikiri hakuna jukwaa la zaidi kwa Azam TV kuset kamera zao, ni kama unatazama mechi uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, sio sawa yani. Swali langu, kwa nini Azam TV changamoto imefahamika muda gani? Hakukuwa na muda wa kufanya chochote kurekebisha hii hali? Kwa wale ambao walikuwa wanaikataa Meja Jenerali Isamuhyo, Jamhuri Morogoro hii hapa, mnasemaje? Akiwa anauliza swali mashabiki, lakini akimalizia kusema kwamba nimeambiwa hata vipimo vya magoli vimepungua sentimita 2 na watu wanaona poa tu. Kuna watu sehemu hawatimizi majukumu yao au wajibu wao. Nyasi za uwanja huu ni ndefu na unaonekana hujapata maji muda mrefu.
Lakini kitu cha mwisho ambacho amekinoti Wilson ORUMA maarufu kama Mzee wa Jambia anasema kwamba nawaona mnavyotamani Mudathir Yahya ndio awe Joseph Guede. Kutokana na Joseph Guede mpaka sasa hivi tunamuona hajafunga hata goli moja, lakini Mudathir Yahya ndiye ambaye anapata magoli tangu msimu huu katika hizi mechi za mwishoni baada ya kuipisha AFCON kurejea kwa NBC Premier League, amekuwa akifunga magoli akicheka then akimaliza KMC 0 Young Africans 3. Hicho ndicho ambacho amekiandika Wilson ORUMA Mzee wa Jambia. Maoni yake ni hayo. Wewe kwa upande wako maoni yake umeyaonaje? Lakini pointi ya msingi maoni yako pia unaweza kuniachia hapo chini. Kuhusu uwanja wa Jamhuri ambacho amekiandika Wilson ORUMA kwamba kama kuna vigezo viko sawa, lakini pia watu wahudumii uwanja vya kutosha. Kuhusu Azam TV uonyeshaji wa runinga kwenye mpira unavyoonekana kwenye runinga iko sawa, kwa upande wako iko vipi? Yeye Wilson ORUMA kama amecomplain katika iko. Lakini pia kuhusu mshambuliaji mpya ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili msimu huu Joseph Guede, wengine wakimuita Joseph Guede kutoka pale Dar es Salaam Young Africans, mpaka sasa hana bao lolote. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli nzuri kabisa ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro. Na hivi sasa tena NBC Premier League pale Uhondo Morogoro umerejea. Inawezekana ukawa na ruti za mara kwa mara kwenda kutazama mitanange KMC wakimenyana na vilabu mbalimbali pale Morogoro. Lakini pia hata kwa shughuli zako mbalimbali unapofika mkoa wa Morogoro, usijiulize tena ni wapi ambapo unaweza kupata sehemu nzuri kwa ajili ya huduma ya malazi, chakula, lakini pia hata kupata sehemu tulivu ambapo naweza nikatulia nikaongea na ndugu jamaa na marafiki vikao kadhaa hivi. Basi ni Sweet Africa Hotel wanakukaribisha leo pale mkoani Morogoro. Lakini unapotinga pale mkoa wa Morogoro, fahamu kwamba pale utapata huduma zote za vyakula kuanzia breakfast, lunch na dinner kwa level ya international au viwango vya international vya kimataifa. Mbali na hapo, wana huduma ya free wifi, yani pale unapofika bando ni uhakika, free wifi, lakini pia wana parking ya kutosha kwa ajili ya usafiri wako. Huduma ya malazi ni nzuri kabisa, vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu kabisa. Sweet Africa Hotel wanapatikana mkoani Morogoro, na hii ni habari njema kwa Watanzania kiujumla na sio wakazi wa Morogoro tu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.